Jambo mtazamaji wa Global TV na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata stori zote za kimichezo. Na stori ambayo imetrend katika uga wa kimichezo Tanzania bara ni kuhusiana na Yanga yatoa kiungo Kaizer Chiefs. Stori imeandikwa na Ibrahim Musa na Julius Richard, jina langu ni Irene Kilango. Kiungo wa timu ya Kaizer Chiefs Mkenya Anthony Akumu ameibuka na kusema kuwa hana tatizo lolote ikiwa atahitajika katika kikosi cha Yanga, kwa kuwa yeye anachoangalia ni suala la maslahi mazuri kwake. Akumu ametoa kauli hiyo baada ya mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga na mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wao Engineer Hersi Said kuweka picha ya kiungo huyo katika ukurasa wake wa Instagram kwa lengo la kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Kitendo cha Hersi kuweka picha ya kiungo huyo kwenye akaunti yake ya Instagram na kumtakia heri ya kuzaliwa kumeibua maswali mengi na wadau wengi wameona kama Yanga wanaelekea kumsajili nyota huyo. Kiungo huyo alianzia kucheza soka akiwa katika klabu ya Gor Mahia ya Kenya, kisha akatumikia Al Khartoum ya Sudan kabla ya kujiunga na Zesco United ya Zambia, na mapema mwaka huu akajiunga na Kaizer Chiefs akichukua nafasi alikuwa kiungo wa Simba James Kotei baada ya kushindwa kupata nafasi kwenye timu hiyo. Akizungumza mara baada ya picha hiyo katika ukurasa wa Engineer Hersi, Akumu amesema kuwa kwa upande wake hana shida yoyote ikiwa atahitajika na Yanga, na amesema kuwa yule ninamfahamu vizuri, sina shida kama atanipa ofa ya kuja Yanga. Kitu kikubwa ni kusikilizana katika suala la maslahi, kwa sababu sitaki kubaki hapa kwa muda mrefu. Unajua ligi ya Afrika Kusini ni kubwa, lakini hata timu iliyopo pia ni kubwa, lakini haiwezi kuwa sababu ya kushindwa kwenda sehemu nyingine ikiwa ofa itakuwa kubwa kwangu. Ikumbukwe kuwa Anthony Akumu ni mmoja kati ya mastaa ambao hivi sasa wanatarajiwa kujiunga na Dar es Salaam African, ikiwa staa mwingine ambaye anatarajiwa kujiunga ni Said Ntibazonkiza. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.